White.
Hello guys, mambo ni vipi and how is your weekend? Welcome to your favorite show. We call it the Red Cup Show from Adventure247 TV. Sisi tupo Instagram, lakini pia tupo Facebook na Twitter kama Adventure247 TV, lakini tupo YouTube kama Adventure247 Media. So you can just go there ukasubscribe our YouTube channel, then ukawa umetisha sana sana sana. Then today on your favorite show tuna story nyingi sana including issue ya Khloe Kardashian na mpenzi wake yule Thompson. Lakini pia kutakuwa na story kubwa sana kumuhusu Billie Eilish pamoja na ndugu yetu Kanye West. Lakini wale wapenzi wa movies, tuna story yetu exclusive kidogo tutakuja kuizungumzia, na ni habari njema pia kwetu ambao ni wapenzi wa movie. So mimi nikushauri tu just join me mwanzo hadi mwisho show, utaenjoy kinoma noma. So tukalipe bila ama tukawasikilize wale ndugu zetu ambao wanatupa nguvu ya kusimama hapa kila siku ya Jumamosi ambao ni Abantu Spices, then we'll be right back. So moja kati ya story kubwa sana ambazo zina trend kwa sasa hivi ni issue ya Khloe Kardashian huyu pamoja na mpenzi wake Thompson, ama wengi tunamjua kama Tristan, ambaye huyu ni mchezaji wa basketball ama sisi kwetu tunaita mpira wa kikapu, right? So mchezaji huyu kutoka huko kwenye hiyo NBA amemchiti tena tena, kwa safari hii kamchiti issue kubwa kwa sababu this time ameconfirm kwamba ana mtoto ama ana expect mtoto na mwanamke mwingine. Ikumbuke kwamba last time anamchiti Khloe alikuwa mjamzito akiexpect mtoto wake yule True, na alimcheat na best friend wa Kylie Jenner, hiyo ni familia moja, lakini akamcheat na yule dada ambaye anaitwa Jordyn Wood, ndo alokuwa amecheat na Tristan kipindi ambacho Khloe ni mjamzito. So ilo fumanizi ama hiyo cheating ikasamea, lakini walikuwa hawajazungumzaga chochote kwenye media kipindi chote ambacho Khloe alikuwa mjamzito. Khloe alipokuja kujifungua wakamuita mtoto True, ikiwa ni kama jibu kwa watu wote ambao walikuwa wanauliza kama ni kweli Thompson alikuwa amecheat na nini, zile story zote walikuwa hawajaongea kitu, lakini wakamuita mtoto wao True ili ikiwa ni jibu kwa kila mtu ambaye ana maswali kwamba zile cheating ni kweli alicheat and everything na bado wako pamoja ni kweli. So yeah, issue ndo kama hiyo, lakini mtu mzima bana ameamua acheat tena, na kwa sasa hivi ana expect mtoto pamoja na mwanadada Maralee Nichols ambaye ameconfirm juzi kati. Thompson alikuja wazi akaweka wazi kwamba ni kweli nimegundua kwamba mimi ndo baba halali wa mtoto wa mwanadada Nichols, kwa sababu wameshafanya utaratibu, unajua siku hizi dijitali nini nini, unaweza kujua kama mtoto ni wako au sio wa kwako. So ameshajua kwamba ni kweli yeye ndo mzazi wa yule mtoto na hawezi kukimbia, yuko tayari kufanya majukumu yale. Lakini pia akasema anamuomba sana msamaha Khloe kwa sababu ni mwanamke fulani hivi strong sana ambaye hakutakiwa kufanyiwa kitu kama kile, lakini ndio hivyo ishatokea akamfanyia hivyo. So anamuomba sana msamaha hivyo, akamwomba msamaha public. Lakini sasa unaambiwa Khloe hana mpango wa kurudiana tena na Tom, ameshachoshwa na cheating za Tristan, lakini hajaongea chochote, ila watu wake wa karibu wamesema tu kwamba Khloe amekuwa disappointed sana na tabia hiyo ya mwanaume wake huyo kwenda kumcheat tena baada ya kumcheat na best friend wa ndugu yake. Sasa hivi kaamua kwenda kuzaa kabisa nje kati wana mtoto wao. Lakini issue ni kwamba Tom ama Tristan amesema kwamba yeye ataendelea kutoa gharama zote za malezi ya mtoto wao, means True, wataendelea kumlea kama kawaida. Lakini pia Khloe hayuko tayari kurudiana ama kuendelea na mahusiano na jamaa huyo, kwa sababu unajua cheating zimechoka na mwanadada watu wamesema yeye ameshachoka drama, so it's over, anakaa mbali na drama, ana focus kwenye her own happiness. So pole kwake Khloe kwa sababu majaribu ni mengi jamani, this is 2022.
So ni mwanzo wa mwaka sasa hivi and watu wa fashion as always, mwanzoni kabisa mwa mwaka huwa napendaga kuwapa color of the year, yani mjue kwamba mwaka huu ni rangi ipi ndo rangi ya mwaka. And as always, shirika ambalo linahusiana na utoaji wa rangi za mwaka ni Pantone. Shirika hili ndo huwa linasema kwamba you know what, this year kutakuwa na rangi hii na rangi hii ndo rangi za mwaka. Sometimes wanatoa rangi mbili tatu, lakini sometimes inakuwa moja, na ndo ilivyokuwa sasa kwa mwaka huu. Rangi ya mwaka ni rangi moja tu, na ambayo ni rangi ya very peri. Ni kama I don't know how to explain it. Nafikiri unaiona kama papo papo fulani hivi ambayo haijakoza sana. Hiyo ndo rangi ya mwaka. So ma designers na watu wapenda fashion, kazi ni kwenu sasa ku design magauni, sketi, suruali, mashati, pochi, viatu and everything ambazo zina rangi hiyo ya very peri kwa mwaka huu wa 2022, cause that's the color of the year.
Very Peri, a cor do ano de 2022.
So I told you about movies, na leo kwenye movies tupo na movie ya Kingsman. Kingsman zipo tatu, nakumbuka vizuri. Kingsman ya kwanza ilitoka mwaka 2014 na movie hii ilikuwa na mambo ya uspy spy kwa sababu ilikuwa ni The Secret Service. Ilikuwa imejaa mambo ya uspy spy, mambo ya action, kulikuwa na thrilling kule ndani, yani tafran. Lakini ilikuwa ni movie nzuri sana, na moja kati ya watu wakubwa ambao walikuwa mule ndani ni Samuel Jackson, so ikafanya movie ikapendwa zaidi. Then wakakaa mwaka 2017 wakaja na Kingsman The Golden Circle. Humu ndani pia alikuwepo mtu mzima huyo, na movie hii genre yake ama mahadhi yake ilikuwa ni mambo ya comedy, adventure na action. Lakini pia mwaka huu wameamua kuitoa tena The Kingsman, na ambayo mahadhi yake ama genre yake ni comedy, adventure na action. Ni bonge moja la movie by the way. Wameimprove sana zile vitu zilikuwa zinatukera kwenye Kingsman za nyuma, humu hazipo. Imekaa kikubwa zaidi, effects zake, action zake mule ndani na story imepangiliwa vyema. Kwa sasa hivi bado haijatoka HD kwa huku nje, lakini Cinemax ama kwenye theaters unaweza ukaenda na ukaiwatch ikiwa kwenye quality nzuri kabisa ya HD. Lakini wale wenzangu na mimi wakusubiri mpaka itoke HD huku nje, tuendelee kuvuta shuka na kusubiri kwa sababu muda bado wa kuachiwa HD. Lakini kama bado hujaicheki Kingsman kuanzia ya kwanza 2014 na 2017, ni vyema ukaenda kuzitizama ili uone mtiririko mzuri wa story, ili hata ukija kuiona Kingsman ya mwaka huu uweze kuenjoy. So that's all about movies kwa leo.
The King's Man.
Kanye West pamoja na Billie Eilish wana great news ama wana habari njema ama mafanikio fulani hivi ya kwenda kwenye masuala yao mazima ya muziki, kwa sababu unaambiwa waimbaji hawa wametajwa kuwa watakuwa wasanii vinara kwenye tamasha maarufu la muziki nchini Marekani ambayo inaitwa Coachella la mwaka 2022. Wao ndo watakuwa vinara, na chanzo kimoja kimeudhibitishia mtandao wa Variety kuhusu taarifa hii. Hii sio mara ya kwanza kwa Kanye West na sio mara ya kwanza pia kwa Billie Eilish, kwa sababu Kanye West alishawahi kuwa kinara tena kwenye tamasha hilo mwaka 2011, lakini mwaka huu tena amekuwa tena kinara. Lakini pia Billie Eilish mwaka 2019 pia alikuwa kinara kwenye tamasha hilo, na alikuwa ni binti mdogo. Sasa unajua sasa hivi Billie Eilish ana miaka 21, ndo katimiza miaka 21. Sasa imagine mwaka 2019 alikuwa na umri gani? Ndo uimagine akiwa na umri mdogo zaidi aliweza kuibuka kama kinara kwenye tamasha hilo la Coachella. So tayari tiketi zote zimeshauzwa za tamasha hilo, na inategemewa kufanyika kwa tamasha hilo Aprili 17, I mean Aprili 15 hadi 17, na kumalizika weekend ya Aprili 22 hadi 24 mwaka 2022 ndo itakapofanyika tamasha hili la Coachella, lakini tayari tickets zote zimeshakuwa sold out, ili uone uzito wa event hii ama tamasha hili la wenzetu huko Mambele. Okay, na kwenye habari nyingine njema sana kumuhusu Kanye West ni kwamba inatarajiwa ama tutarajie kuiona albamu ya pili ambayo itakuwa ni Donda ya pili kutoka kwa mtu mzima Kanye West, kwa sababu tayari amesharudi studio kurekodi nyimbo nyingine ambazo ndo zitakuwa kwenye albamu yake ya pili ya Donda. Na unaambiwa hii taarifa imetolewa na moja kati ya wadau wazito kwenye muziki na mfanyakazi wa kampuni ya Universal Music Group. Hapa tunamzungumzia Steven Victor, na amelithibitisha hilo. Ikumbuke kwamba Victor ndiye meneja wa ndugu yetu huyu Kanye West, na ndiye afisa uendeshaji wa logo ya Good ama GOOD Music. Alisema kwamba Kanye West has started working on his new masterpiece Donda 2. So issue ikitoka ama taarifa ikitoka kwa mtu mkubwa mwenye nafasi kubwa kama huyu, kama ndugu yetu Victor, basi tunaamini kwamba ni ukweli kabisa. Tutegemee mambo mazuri kutoka kwa Kanye West na album itakuwa bomba. So you know what? Let's just wait and see album itakuwa na uzito gani, ama wewe unahisi itakuwa na uzito gani ukilinganisha na Donda ulioiona. One, unafikiri msiba wa Donda 2 utakuwaje? So guys, hiyo story ndio inatufungia the Red Cup Show ya this week. Till next week, same place and same time. Hapa nazungumzia YouTube ambayo tupo kama Adventure247 Media, lakini sisi pia unaweza ukatupata Instagram, unaweza ukatupata Facebook na Twitter kama Adventure247 TV. And my name is Chika. So cha kufanya, hebu nenda kanidondoshie comment kuhusiana na hizi stories zote ambazo umezisikia. Wewe unafikiria nini? Unahisi Donda 2 itakuwaje? Na unafikiria nini kuhusiana na usaliti ambao Tom amemfanyia Khloe? Wewe unafikiria nini ama umeionaje hiyo issue ama ingekutokea ungefanyaje? Na vipi una mpango wa kuvaa nini? Yani gauni, sketi, t-shirt, shati ambayo ina rangi hiyo ya mwaka. Unafikiria nini kuhusiana na hilo? Just drop a comment. Lakini pia kama ushai kuicheki Kingsman yoyote tuambie, na kama una wish pia kuiona Kingsman mpya ama tayari umeshaiona, wewe tudondoshee comment and tuambie chochote, then tutapita nao kwenye next show ya Red Cup. So till next time and bye bye.